Deni la kukata miti bila kupanda ni deni haramu, unawaibia wale ambao hawajazaliwa. Mwisho wa kunukuu. Baba wa Taifa. Jamani, ndugu zangu, tukiwa kali tutalaumiana. Juzi tulikuwa Kaliua, tumeona jinsi watu wanavyochoma mti kama vile wanaupika. Mti unaungua kama ndio chungu chenye chakula kinaungua. Miti ya kutosha katikati ya hifadhi. Fahari ya mtu mmoja ni hasara ya mamia na maelfu yetu sisi. Kwa hivyo tumesema tutazidi kuwa wakali, na kwa sheria kukata mti ni lazima upate kibali. Huwezi tu ukaingia kwenye msitu ukakata mti, hata kama ni mti uliupanda wewe. Saa 6 ya usiku ukipita maeneo ya Itigi mpaka unakuja kwetu Tura, maeneo kabla ya kufika Kigwa ni magunia utakuta usiku yametolewa njiani. Wamechoma moto kidogo hivi kama cha kuoka, ili kutoa direction kwamba humo ndani kuna magunia yanawekwa mawili matatu nje, lakini ndani kuna lundo la magunia. Kwa hivyo mimi niwaelekeze TFS, endeleeni kupita doria za usiku, shikeni haya magunia. Wakipata hasara mara mbili tatu, wataacha hiyo biashara. Miti wanayoichoma ni maeneo ya hifadhi. Tukiendelea kumaliza, mvua zitagoma. Mvua zikianza kugoma, na sisi ndo tunasapoti mikoa mingi inayotuzunguka ambayo wanategemea uoto wa asili na miti yetu iliyopo hapa.